Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakaguzi wa IAEA watimuliwa huko Teheran. Wakaguzi wa IAEA ambao walitaka kukagua maeneo ya nyuklia ya Iran wamefukuzwa huko nchini Iran kutokana na kile kilichopitishwa na bunge la Iran, lakini na kauli za viongozi wakuu katika taifa hilo. Wakaguzi wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA wameondoka nchini Iran siku ya Ijumaa Julai 4 mwaka 2025 baada ya nchi hiyo kusitisha kushirikiana nalo. Kupitia ukurasa wa X, shirika hilo limeeleza kuwa mkurugenzi wake Rafael Grossi amesisitiza umuhimu mkubwa wa IAEA kuendelea na majukumu yake ya kufuatilia nyuklia Iran haraka iwezekanavyo. Kusitishwa kwa shughuli za shirika hilo kulizingatiwa baada ya kumalizika kwa vita vya siku 12 vya Israel na Iran vilivyotokea mwezi uliopita, ambapo Marekani na Israel zilishambulia vituo vya nyuklia vya Teheran. Juni 25, siku moja baada ya mapigano kusimamishwa kati ya nchi hizo mbili, wabunge wa Iran kwa sauti moja walipiga kura kusitisha shughuli za shirika hilo nchini humo. Sababu kubwa zilizotajwa za kushughulika na IAEA ni kwamba Iran iliona kwamba IAEA inaunga mkono upande wa Israel na ndio ambao ulitoa siri za nyuklia kuhusu Iran. Hata hivyo, wakidai kwamba IAEA walizungumza uongo dhidi ya Iran. Iran ikatangaza kusitisha rasmi ushirikiano wake na shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA, hatua iliyochochewa na vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel na uingiliaji kati wa Marekani. Hatua hiyo ya Iran inatajwa kuchochewa na vita vya siku 12 ambavyo vimeshuhudiwa mwezi uliopita kati ya Iran na Israel. Na mnamo Juni 25, siku moja baada ya kusitishwa kwa mapigano, wabunge wa taifa la Iran walipiga kura kwa wingi na kusema kwamba hawana mpango wa kushirikiana na shirika hilo la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nyuklia IAEA lenye makao yake mjini Vienna, Austria. Siku ya Jumatano ya wiki hii, Rais Masoud Pezeshkian aliamuru hatua hiyo kuanza kutekelezwa na kwamba Baraza la Juu la Usalama wa Taifa nalo ndilo litakalofuatilia na kusimamia utekelezaji wake. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimethibitisha kwa sasa sheria hiyo imeanza kutekelezwa. Sheria ya kusitisha ushirikiano na shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia limepitishwa ili ianze kutekelezwa. Rais alivijulisha vyombo vya serikali kuhusu sheria hiyo kwa ajili ya utekelezaji. Muswada huo ulipitishwa na bunge wiki iliyopita na baadaye kupitishwa na Baraza la Walinzi wa Mapinduzi. Haifahamiki wazi hatua hiyo itawaathiri kwa kiwango gani wakaguzi wa IAEA ambao walikuwa na jukumu la kutembelea maeneo ya nyuklia ya Iran. Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani tayari amesema kuwa kazi ya wakaguzi hao imesitishwa pia. Iran imekuwa ikikosoa mwenendo wa mkuu wa IAEA Rafael Grossi ikisema amekuwa na kauli zinazokinzana kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Lakini Israel imetoa wito wa mataifa kwa magharibi. Kufuatia hatua hiyo ya Iran, Israel imetoa wito wa kuchukuliwa hatua za kimataifa zitakazoweza kutokomeza mpango wa nyuklia wa Iran, huku waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar akizitaka Ujerumani, Ufaransa na Uingereza kurejesha vikwazo vyote dhidi ya Iran chini ya utaratibu wa makubaliano ya kihistoria ya nyuklia ya mwaka 2015. Licha ya kuwepo makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza kutekelezwa takribani wiki iliyopita, mahasimu hao wawili katika eneo hilo la Mashariki ya Kati wameendelea kutupiana lawama. Iran imeituhumu Israel kwa kujaribu kuvuruga amani ya nchi hiyo na kwamba jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limekamata maafisa watano wanaoshukiwa kuwa mawakala wa Israel katika mkoa wa Sistan na Baluchistan. Israel kwa upande wake imesema imewakamata wanachama wa kundi la kigaidi linaloungwa mkono na Iran kusini mwa Syria. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri duniani.